Leo katika Milele Drive.
Mkurugenzi wa Peterson Communication Limited, kampuni ambayo imepewa jukumu la kuweza kutrain viongozi jinsi ya kuzungumza. Na unajua viongozi wengi vile tumezungumza tu katika utangulizi, hawajui kuzungumza na public. Watu wanajua tu kuandika, lakini ikifika kwa kufunua mdomo unapata mtu anashindwa hata kujieleza. Na hiyo ndio shida ambayo inaleta tatizo kubwa katika nchi hii. Unapata vitu vingi mwananchi hajui. Magavana wengi unapata ukiuliza mwananchi umefanya nini, mwananchi anakuambia hakuna kitu, kwa sababu haujawahi kucommunicate tukaona umefanya nini na nini. Sasa hawa viongozi tu katika mkiwa train vizuri, wanataka kuniambia watapunguza domo domo la kutukanana na maneno ambayo hayana maana, wazungumzie issues and facts.
Exactly, Luchivya. Tunatarajia hayo, but more importantly tunataka kuwapatia ujuzi wa kuwasiliana in a way ambayo wale watu ambao wanaongoza kwanza wana connect na wao vizuri na wanaelewa wanafanya nini. Umetaja hapo ya kwamba kuna watu ambao wanafanya mambo mengi, lakini wale wafuasi hawajui, because kwa kimombo kuna kitu tunaita connecting with your audience, yaani jinsi unawasiliana na watu wako, na hiyo ni skill, eh?
Ndio. Ndio.
Hiyo ni ujuzi, ni ujuzi kama vile umesomea mambo ya mawasiliano, na huo ujuzi ndio tutakuwa tukiwafunza. Kuna modules sita katika haya mafunzo ya communication. Module ya kwanza ni hiyo ya vile una connect na audience yako, yaani wale watu ambao unazungumzia. Module ya pili ni crisis communication.
Okay.
Unajua kunatokea mambo hata kwa makampuni, eh? Crisis itakuja kutokea na wewe kama kiongozi, the chief executive officer, au mambo kama hayo, how do you manage your communication wakati huo?
Haufai kupanic. Unajua it's very funny Peter ukisema hivyo, kwa sababu leo ndo nimekuwa nikizungumza na rafiki yangu na alikuwa ananiambia saa zingine unapata kama tuseme mtu HR, kampuni labda imekuwa na shida, labda haijakuwa iki meet target yake. Unapata HR anasema wacha niwaambie watu wataenda nyumbani, mutafutwa kazi by the way hapa, na nyinyi hamutakuwa wa kwanza kama mutaweza kumeet target. Lakini kuna njia ambayo HR anaweza kuongea ama mkubwa wa kampuni aongee na aseme guys, hatujaweza kumeet target yetu, tukae chini tuone shida iko wapi tuweze kurudi. Na ni the same thing umecommunicate, lakini umeweza kuicommunicate tofauti mpaka ina encourage yule mtu ambaye anafanya hiyo kazi.
Hayo maneno with brother tunaita building trust, inspiring loyalty and leading effectively.
Yes. Yes.
Jambo la tatu ni media relations. Kuna viongozi wengi sana hawajui jinsi ya kurelate na media. Unapigia mtu simu anakataa kuchukua, na labda kuna jambo ulikuwa unataka clarify.
Yes.
Ukienda hewani useme hili na labda yeye atakuja kusema aha, haikuwa vile, lakini hakuchukua simu yako. They did not relate with the media properly.
Yes.
Media relations is a good skill. Na media ni nzuri sana kwa sababu inakosoa na pia ina amplify mambo ambayo yamefanyika vizuri. So media relations skill pia ni funzo moja katika yale sita nimesema. Social media, wakati huu tumeenda kwa mambo ya digital.
Kabisa.
Unatumia social media kivipi? Twitter handles zenu ziko namna gani kama kampuni? Hata kama viongozi hawa wetu magovernors na wengine. Ni kusurprise, kuna magovernors katika hii nchi yetu hawana Twitter handle.
No way.
Wako.
Hata wako Facebook.
Bila Twitter.
Hata kwa Facebook utamwona.
Kwa hivyo hata huwezi kujua ni nini ambacho anafanya pale kwa kaunti yake.
Na wengine wanaogopa, wanasema au nikifungua hii sijui nitafanywa nitatukana.
Nitatukanwa kama rais ndiye anatukanwa kila siku na yuko tu.
Okay. Alafu jambo la tano ni public speaking. Una ujuzi gani wa ku articulate?
Okay.
Unaweza simama pale uongee, watu washike ile jambo ulikuwa unasema, ama ni kusimama na matusi na yale mambo ambayo nimesema. Public speaking ni skill ambayo ni muhimu. Alafu la sita na ya mwisho ni soft skill tunaita etiquette. Kama kiongozi unajibeba kivipi?
Kivipi?
Mavazi yako ni vipi?
Ukiwa na watu mkikula, unakula aje?
Unakula aje?
Unajua kutumia uma na kisu katika wakati mwafaka.
Hiyo pia ni muhimu.
Vitu kama hizo.
Ukialikwa mahali Luchivia na kisu, unafaa kukata kuku na kisu. Si ati sausage inaruka inaenda upande mwingine ya
Mimi najua MP fulani aliingia kwa hoteli akaletewa kuku, lakini hoteli walikuwa wanakula na fork na knife.
Yes.
Sasa huyu jamaa akaangalia akaona fork na knife haimsaidii na kulikuwa na mnofu. Akija kushika hivi mfupa avunje kuku hivi, kuku ikaanguka, ikaanguka, supu ikamwagikia.
Imagine, imagine, yes.
Bas, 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 bas.
Watu walicheka. Ni uzuri tu hakukuwa na mtu ambaye alipiga hiyo picha. Otherwise ingeenda viral.
Yeah, mambo kama hayo. Wengine ushaiona viongozi amevaa socks imeraruka, eh?
Yuko.
Juzi nilikuwa pale airport nikienda tu humu nchini, na jamaa alikuwa mbele yangu amedress vizuri sana. Sasa tukaambiwa toeni viatu mpite kwa ile mashine.
Yes.
Aya. Socks iko na window.
Kuna window opening.
Kwa hivyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo utakuwa ukiyafuatilia katika haya mafunzo.
Exactly. Exactly.
Sasa swali yangu, Peter, ni kwamba katika hii program ambayo mmeanzisha, ni nyinyi ndio mnaenda kwa wale viongozi ama kiongozi anakuja anaregister kama vile mtu anavyoenda kuregister kwa university, for example?
Tunatangaza siku ya mafunzo.
Okay.
Ndio.
Kwa mfano, the next program ni September 4th to 6th.
Ndio.
Oho.
Alafu watu wanaregister. Tumeanza kupata registration na kuna namba ambayo tunaweza chukua. Ikifika pale tunakata kukuja kwa the next team.
Okay.
Kwa hivyo it is first come first serve.
Ehe.
Kwa hivyo kikundi cha kwanza watakuwa ni viongozi wa aina gani?
Ni wamechanganya, kuna wakurugenzi wa makampuni na vile vile kuna viongozi wa counties
Ndio.
Okay.
ambao washaregister.
Na program hii tuseme tu kama mtu si ati wewe ni kiongozi lakini ungependa vitu kama public speaking na mambo kama hiyo, mtu yoyote mwingine anaweza kuregister ama ni ya viongozi peke yake?
Unajua viongozi ni wa aina tofauti, different ranks.
Yes.
Na kila mtu ni kiongozi kwa njia yake. Wilbrod, hata wewe ni kiongozi.
Yes.
Kwa hivyo we don't limit. Ingawaje tume target hasa mno wale viongozi wako juu kwa mambo ya usimamizi, because we feel they are the ones who require this skill most.
Okay.
Lakini kama unataka yako public speaking pia tunaweza fanya hiyo.
All right.
All right.
Yes.